Kifo cha Jirongo kimezua maswali mengi, lakini kama mwanahabari ambaye ni mwanahabari wa upekuzi, an investigative journalist, na maswali kadhaa ambayo ningeomba yajibiwe. Yakishajibiwa tutakuwa tunajibu na kipi kilichofanyika katika kuua Jirongo au kifo cha Jirongo. Sawa? Swali la kwanza, Jirongo anasemekana aliondoka Karen Oasis dakika chache baada ya saa 5 usiku, na alikuwa ameonekana na watu watatu, mmoja akiwa ni spika wa taifa Moses Masika Wetangula na wengine wawili ikiwemo mwenyewe hapo ama proprietor pale anayefahamika kama Rebman Malala. Kwa hivyo wakati spika aliondoka akawacha wakiwa wawili, kisha Jirongo akaondoka dakika chache baada ya saa 5. Akizungumza na mwenzake ambaye alikuwa seneta wa Vihiga George Khaniri, Jirongo alimweleza kwamba Khaniri alimweleza kwamba ondoka kwa sababu tuna mkutano Jumamosi saa 7, na huu mkutano ulifaa kufanyika kwa boma la Philip Kisia hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo walikuwa wamepanga kukutana saa Jumamosi kwa ajili ya chai na labda kinywaji. Kwa hivyo ikiwa na haja kwamba hakuwa na haja yoyote ya kuondoka hapa kwenda nyumbani. Sawa? Kwa hivyo tunataka kuuliza swali moja hapa. Ni mazungumzo gani yalitokea baina ya Jirongo, Wetangula na Rebman? Na wale ambao wanaweza kutuelezea haya ni Wetangula, Rebman na yule mtu mmoja waliyekuwa naye pale. Watueleze ni mazungumzo gani waliokuwa nayo na Jirongo kabla ya kuondoka. Pili, alipoondoka Jirongo walimpigia simu akitaka kujua kama amefika, kwa sababu wale walevi wanajua mwenzani akiondoka kama anaendesha gari akifika unampigia unamuuliza, "Hey, umefika au vipi?" Walijaribu kumpigia, alijaribu kumtafuta. Hilo swali likijibiwa, tuko fresh mara ya kwanza. Pili, gari la Jirongo linasemekana kwamba lilipatikana katika ajali kule Naivasha, na Jirongo alifaa kuelekea nyumbani kwake Gigiri. Naivasha, kama wanavyosema familia, haipo katikati ya Gigiri, haipo nyumbani kwa Jirongo, hakuko katikati ya hizi eneo mbili. Kwa hivyo gari la Jirongo lilipatikanaje kule Naivasha na alikuwa anaenda nini? Kwa hivyo tunaweza angalia simu yake, kuna mtu ambaye alizungumza naye akamwambia njoo unichukue Naivasha. Kuna mtu ambaye alimwambia njoo, kuna ile conversation kwamba naja kuchukua Naivasha ama naja kuona Naivasha ama kitu kama hicho. Kama hilo lipo, basi tuko fresh, tuelezewe, kwa sababu sisi kama tunavyojua na vile tulivyopata taarifa ni kwamba alifaa kuondoka Karen Oasis na kwenda kwake Gigiri, na hivyo ndivyo alivyoambia rafiki zake, na walifaa kukutana Jumamosi Nairobi. Kwa hivyo marafiki zake wanasema mara nyingi Jirongo akikuambia kwamba tunakutana kesho huwa hachelei. Ikifika hiyo wakati, hata kabla ya lisali moja nakupigia kukwambia kwamba nilikuwa nikufahamishe tunafaa kukutana, sawa? Tatu, hili gari la Climax lilikuwa limetoka Nairobi saa ngapi ndio lipatikane katika eneo la ajali saa 9 asubuhi? Kwa sababu sisi ambao tunasafiri na matatu tunajua hili gari huwa linatoka saa 1:30, saa 2, saa 3. Hakuna gari linatoka saa 4 au vipi? Kwa hivyo hili gari lilichukua zaidi ya masaa mangapi kutoka Nairobi kufikia katika eneo la ajali kule Naivasha? Tukijibiwa hilo wakati ambapo gari lilitoka, sawa, tutakuwa tunapata uzuri hapo. Pili, mimi mwenyewe nimemtafuta Rebman Malala nikampigia baada ya kupewa nambari yake na ujumbe na Khaniri na rafiki zake, akanieleza niende katika ofisi zake, niende katika kule Karen Oasis ili tukaweza kuzungumza. Nikamwambia naja na nikifika nitakupigia. Nikafika, nikakaa pale karibia masaa 2, nikipiga simu haishikwi zaidi ya mara nne, mara tano. Nikatuma ujumbe haujajibiwa kufikia sasa hii leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu, ujumbe wangu haujajibiwa. Nilitaka kumuuliza maswali machache tu. Kile walichozungumza na Mheshimiwa Jirongo kilikuwa kipi cha mwisho? Alikuwa katika hali gani? Alikuwa anakaa kama mtu ambaye anaweza kuwa anataka kujiua au alikuwa anataka kama mtu ambaye ana furaha? Alikuwa na mipango gani? Kama alikuwa na mipango ya kwenda nyumbani kulingana na wao, sawa, au alikuwa na mipango ya Naivasha, sawa. Na pili, kwa sababu yeye ndo mwenye hapo, the proprietor, anipe footage ya CCTV tuone Wetangula aliingia saa ngapi, aliondoka saa ngapi, huyu Jirongo aliingia saa ngapi, aliondoka saa ngapi, aliondoka na nani, na alionekana akiendesha gari kwa njia gani? Sawa, hiyo CCTV sijapewa, interview sijapewa, na natumai kwamba wakitazama hii video labda wataniitia hiyo footage na tutafanya story ili tupate ukweli. Tatu, yuko wapi yule jamaa ambaye alikuwa kwenye petrol station ambaye inasemekana Jirongo alikuwa ameenda kunywa mafuta?
Kwa sababu walisema alikuwa ametoka pale. Wale waliomuona wako wapi? Sawa? Tukishajua wale waliomuona tutakuwa tuko sawa. Tukishajua hao tutakuwa tuko sawa. Watuelezee waliona nini, alikuwa anaendesha gari na nani au peke yake, alikunywa mafuta ya pesa ngapi, akatoka pale saa ngapi. Kwa hivyo tujue alipotoka petrol station alitoka saa ngapi akielekea kwenye barabara. Sawa? Hilo ni swali la pili, la nne ama la tano. Tatu, mimi sitasema mengi, ila wakati umefanya ajali, umegonga gari na ukashtuka kwanza, hey, nimegonga gari, mtu amekufa, alafu baadaye unafahamu kwamba ha, si mtu tu bana, huyu ni Jirongo bana. Taarifa yako kwa umma, mara nyingi ukisoma zile emotions zinakuwa tofauti kidogo, japo watu ni tofauti, isipokuwa wanajeshi ambao wanaweza eleza ajali kama wako sawa, au polisi au NIS. Kwa hivyo ningetaka kujua tu ule dereva ambaye ajali hii ilifanyika, ameendesha gari alisema kwa miaka 8 na Climax, sawa. Atuelezee mengi.